Naam, karibu tena katika sehemu yetu ya pili ya Nipashe Wikendi siku ya Jumamosi, na leo katika simulizi tupo na Dan, na moja kwa moja Dan, simulizi yako ni ipi?
Okay, ilikuwa mnamo tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka wa 2013. Hiyo siku nilikuwa kazini na nikaenda kwa nyumba mwendo wa saa 11:30. Aliyekuwa mke wangu alikuwa ndani ya nyumba, alikuwa amelala. Nilipofika kwa nyumba mi nikalala sababu ya hiyo uchovu ya kazini. Muda kidogo yeye akaamka na akanimwagia ile kemikali, ile acid. So wakati huo sasa niliamshwa na ile kuchomeka, so sikuwa naona na yeye akatoroka. Nikaamua kutafuta maji nipunguze ile makali ya kuchomeka. So kukanyaga chini nika feel shock. Kumbe alikuwa ameenda ameconnect stima akamwaga maji chini ili nichomeke, but kwa bahati nzuri sikufanya lolote. Nilipiga nduru na wenzangu wakanitoa na wakanikimbiza hospitalini. Na hapo sikuwa naona, ukiona hata macho yangu ilifunikwa, kwa sasa sioni. So hapo ndio nikapata first aid na baadaye nikaletwa mpaka Kenyatta. Hapo ndio nilipata sasa ile comprehensive treatment.
Na labda pia nikukuuliza tu Dan, umetoka kazini, ilikuwa mna ugomvi, ilikuwa kwa mmeteta, ilikuwa kwa mmetofautiana ama ilikuwaje?
Okay, huo mwaka ilikuwa mwaka mbaya kwangu sababu mwezi wa 5 ule huo mwaka tulimpoteza mtoto. Mtoto alikuwa miezi 9 na akaaga. Na baada ya 2 weeks after kumzika, aliyekuwa mke wangu aliniambia ameshauriwa tukapata mtoto mwingine ndiposa ile mawazo imuishie. Lakini sababu tulikuwa wachanga, nikafikiria like kuna mtu anajaribu kutake advantage yenye sisi tuko young couple, anataka kuinfluence ile decision sisi tunachukua kama wanandoa. So nikaona si vyema, sababu si vyema, yani nilichukulia si vyema. So tulikaa chini tukaongea, tukasema inaweza kuwa ni wazo mzuri, lakini mali ile wazo, ile ushauri unatoka si vyema. So tuliagree na tukaendelea na maisha. Yeye alikuwa anakaa Nakuru, mimi nakaa Kisii. Wakati ule nilikuwa kazi Kisii. So alikuwa anakuja kunitembelea, mimi naenda Kisii. But hii wakati alikuja tukakaa naye wiki 2. So siku 2 kabla ya hii kitendo kufanyika, aliniambia nataka kubeba zile vyombo za mtoto ili aende nazo. So hapo nikamuuliza mbona, tukaanza ugomvi ikaanza, na nikaona hatutagombana. Nikapigia mama yake simu na akamuita aende nyumbani. So ile siku alikuwa aende ndio alinimwagia hiyo acid.
Na Dan, kukuuliza tu, huyo ni ex-wife wako kwa hivi sasa, umesema ni ex-wife.
Yeah. Ni kweli ex-wife.
Alikuwa na dalili zozote za kuonyesha kwamba huenda siku moja atakuja kugeukie?
Hakuwa na dalili sababu hata hatukuwa tumepigana ama kuna ile threats, lakini isipokuwa yeye alikuwa mtu mnyamavu. So akiwa anapitia kitu labda huwezi elewa, so hakuwa mtu wa kujieleza.
Na sasa hivi tukikuangalia ama nikikuangalia ni kwamba tindikali imekuathiri masikio, sehemu ya pua, macho kabisa, mdomo na tunakupa pole kwa hilo. Lakini baada ya yeye kutenda kitendo hichi kuanzia mwaka 2010 mpaka mwaka 2020 amejitokeza akaomba msamaha, amekuja kwako akasema nisamehe Dan, ama hujakutana naye tena?
Tumekutana kotini, na ile siku tulikutana nilimuuliza mbona ulinitendea hivi, na aliniambia alidanganywa. So hapo alidanganywa, hakunielezea ni nani.
Ulidanganywa na nani?
So wakati nilikuwa najaribu kumuuliza nijue ni nani, so emotions sasa, zile hisia zikaanza kupanda. Wale watu tulikuwa nao walikuwa na feel ile pain. So tukaachana na yeye, sababu pia yeye alikuwa na feel ile guilty kabisa. So lakini mimi kuna siku nilikaa nikafikiria labda revenge, labda nini, nikaona sitawezana nayo. Nikaona mimi wacha nimsamehe, na nikamsamehe kutoka kwa roho yangu, ili nami nikaconcentrate kwa healing sasa.
Uponyaji. Na wakati nilimsamea hapo sasa ndio uponyaji wangu ukaanza, nikafeel niko na amani sana ndani ya roho, na hata nikaongea naye nikamwambia mimi nimekusamea.
Ulimpigia simu
Nilimpigia simu nikamwambia nimekusamea, lakini kesi itaendelea ili pia nikapate haki.
ukamsamehe wewe? Oh, swala zito kabisa. Na sasa hivi labda pengine unajua ni vigumu sasa hivi unahitaji msaidizi wa kusaidia shughuli zako, kutembea na shughuli za nyumba na halikadhalika. Ni kipindi kigumu kwa kweli.
Ni vigumu kweli.
Na pia sasa hivi umeanza mchakato mwingine tofauti. Tuje katika kusaidia, nani ambaye sasa hivi anakusaidia kusukuma siku yako ama kusukuma gurudumu la maisha?
Ni vigumu lakini niko na watu ambao wanajitolea kunisaidia. Kwa sasa niko na ndugu yangu ambaye tunaishi naye ambaye ananisaidia, na pia niko na kazini yangu anaitwa Edward ambaye kwa mara mingi tuko na yeye, tunatembea na yeye. Yaani amejitolea akisema, mi nitakusaidia. Nilikujua tangu ukiwa unaona, tumekaa pamoja, tumekulia pamoja, so sitakutenga. Tutaendelea, nitakusaidia. Ile support yangu nitakupa ili pia na wewe ukaachieve ile kitu nitaka kuachieve kwa maisha.
Dan, umenidokezea hapo awali kuhusiana na ulivyokuwa hospitali, katika hospitali kuu ya kitaifa, kwamba wanaume wengi kama wewe wanapitia masaibu kama wewe.
Ya kusema kweli, nilipofika hospitalini nilifikiria kwamba hii kitendo kimenifanyikia mimi peke yangu. Lakini hapo nilipata kuna wanaume wengi ambao wameathirika. Wale wamekuwa abused na wapenzi wao, wengine ndani ya ndoa, wengine ikiwa tu ni relationship, wala hawajaingia kwa ndoa.
Wow.
Na niliona venye wengi wanateseka, wengi wanaumia, wana give up hata kwa matibabu. Sababu pia vidonda zingine za kuchomeka, generally vidonda za kuchomeka zinachukua muda sana kupona, si kama vidonda za kawaida.
Ndio kupona na.
So wanafika mahali wana give up. So mtu akifikiria kuna malipo ile ya hospitali, hana pesa, haponi, vidonda haziponi, so mtu ana give up, anatoa, anakataa hata kumeza dawa. So nikaona nikiwa hapo ni nini naweza fanya pia kusaidia watu. Yeah, sababu niliona hawa watu hata hakuna mtu anaweza kimbilia waongee na yeye.
Kwa hiyo kwa ufupi, kama Dan nasema kwamba visa vya wanaume kudhulumiwa ama kujikuta katika hali ambayo sio nzuri na wake zao ni visa vingi sana.
Viko vingi, lakini hawajitokezi kuongea sababu jamii haijapewa mtoto wa kiume ile nafasi ya kujieleza, sababu akijitokeza anaulizwa maswali mingi: ulikuwa wapi, ulikuwa mlevi, mbona hivi, we si mwanaume kamili, unapigwa na mke wako.
Wanaona aibu wa kiume.
So wanaume wengi hawajitokezi sababu ya ile unyanyapaa, wanakuwa stigmatized.
Unapozungumza masuala ya stigma, unapopitia kipindi kigumu, wakati mwingine unakuwa na ile kuchukia kitu kabisa. Kama Dan, ushafikiria labda pengine kuanza mahusiano mapya, ama ni swala ambalo umesema kwa baada ya mkasa huu mimi na mwanamke ardhi na mbingu?
Basi.
La, nimewaza hilo sababu kwanza nilichukua muda mrefu kuconcentrate na uponyaji. Lakini nikakaa, mara ya kwanza nilikuwa na ile machungu, lakini nikafika mahali nikaona wanawake, kuna wanawake wazuri wale wanaweza chunga boma zao, familia zao, lakini hii tu ni kuna wale tu wachache, ile tu ni percentage kidogo. So hatuwezi generalize like wanawake wote wako hivyo, sababu tumeona watu wengi wameishi kwa ndoa zao na wameishi mzuri, wanaishi na amani.
Amani.
So hii ni percentage kidogo, na mi najua siku moja pia nitaingia kwa ndoa.
Ingia kwa ndoa. Na tuzungumze kule kusaidia, labda pengine umesema sasa hivi kwamba una mbinu ambayo unasaidia watu wasiojiweza, sio?
Yeah, saa wakati niliona nikiwa Kenyatta nikaona watu wengi wanaumia, na wakati nilitoka huko nikaona watu wengi wananiuliza mbona we ulifanyaje ukafaulu, sababu wengi si wengi wanafaulu kujitokeza na after kupitia hiyo process ile uponyaji wana come out strong. So niliona the best way ni come up na an organization ili nipea wanaume a platform ile ya kuongea, niwapea a safe space ya kujieleza, wapate mtu ule anaweza wasikiza, sababu kwa saa hii jamii hakuna mtu kwa jamii ako tayari kuwasikiza. So nikasema waja nikuwe na watu wa kuwasikiza, sababu mtu anahitaji tu kusikizwa, Aelezee ile mambo anapitia ndiposa apate usaidizi. So kuna washauri ambao walijitokeza, walivolunteer, wakasema kweli kwa jamii yetu kuna shida, na hii shida sababu haiangaziwi. Wakaona nimejitokeza, wakasema sisi tutakuunga mkono na tuko tayari kupeana services zetu. To volunteer our services kwa wale watu wanaumia. So we ukipata watu, we pia walete kwetu. So kuna wale washauri walijitokeza. So mi kuna watu wengi wananifikia ili niwasaidie.
Ili wasaidie.
So na refer wale wako karibu na pia wale wako mbali, inabidi utafute huko, labda utole, ulipe pesa yako, sababu mi ni ile uchungu nimepitia, singetaka pia mtu mwingine apitie, na singetaka nione mtu akijitoa uhai.
Dan. Naam, Dan, kwa haraka haraka tu, najua muda umetupa kisogo. Je, kuna usaidizi wowote ungependa kwa yule ambaye anayekutazama kwa hivi sasa?
Ile naweza taka ni kwamba tukubali kwamba kuna shida kwa jamii. Na ningependa ule mtu anaweza jitolea ile services yake, labda we ni counselor, we ni psychiatrist, unaweza jitolea kusaidia watu. At least tuungane tusaidie. Na pia kuna ile pia mahitaji ya kifedha, kama unaweza kutusaidia ile pesa yako, ile shilingi 50, 100, 1000, 10,000, pia unaweza tusaidia ili tuweze kusaidia tufikia watu na tuwasaidie.
Okay.
Yes.
Haya.
Naam, bila shaka kabla kumaliza taarifa hizi tutakuwa tunakupa nafasi, tutaweza kukupa namba mimi na mpenzi mtangazaji ambao unaweza kusaidia Dani na wengine ambao wanapitia shida kama hizo, na pia katika mitandao yetu ya kijamii na pia mtandao wa stesheni ya Citizen tutakuwa tunakupa maelezo ya Dani na changamoto anayopitia, na tutakupa nambari yake ambayo tutaweza kusaidia kwa shilingi 2, maanake umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Amesema alimsamehe yule ambaye alimwagia tindi kali na kumfanya kwamba hataona, maanake ameenda hospitalini, imeonekana kwamba kuna ugumu fulani, lakini amemsamehe. Haki iandamwe kule mahakamani.